Kumekuwa na mijadala kidogo katika kuelekea mechi ya tarehe 8 Machi juu ya msimamo wa klabu ya Simba kwa washabiki wake. Sasa tafsiri ya wengi kwa kusema kwamba tufunge midomo yetu, wakawa wanachukulia tofauti na vile nilivyokuwa nimedhamiria mimi. Waacheni wao waseme, sisi kazi yetu iwe ni dakika 90. Sasa nitumie fursa hii. Tumekaa ndani ya uongozi, tumejadiliana na tumeangalia uzito. Baadhi ya watu wanasema kwamba hii mechi sisi wageni hatustahili kufanya promo, tutawapa pesa Yanga. Hili jambo nimeona ni vyema leo niliweke wazi. Simba ni kubwa sana. Yaani Simba ni club kubwa sana. Simba haiathiriki chochote na Yanga kupata mapato siku ya Jumapili. Sisi tunachotaka na washabiki wetu wanachotaka ni kuona timu inapata points 3. Priority ya Simba sio mapato. Yaani sisi tushavuka level ya kuhangaika na mapato. Uwekezaji uliopo ndani ya Simba hauwezi kuhangaishwa na mapato ya timu nyingine. Sisi interest yetu iwe ni kupata points 3. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wana Simba wenzangu, tununue tiketi kwa wingi, twende kwa wingi uwanjani kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, wachezaji wetu sisi wa Simba washazoea kucheza uwanja wa Taifa wakiona washabiki wamejaa kwa wingi kwenye mechi kubwa. Tutawaangusha wachezaji. Tusiangalie mapato atakopata Yanga. Nimezungumza na captain wa timu, ameniambia tutakuwa disappointed sana kama washabiki hawatakuja. Wamenihakikishia wachezaji watacheza kwa nguvu kubwa. Walijua wapi walipoteleza kwenye mechi ya kwanza ambayo wao walifluke wenzetu kupata sare. Wameahidi halitajitokeza. Ni kauli za wachezaji. Lakini wanasema wanawataka washabiki wao, wanawataka washabiki wajae pale. Sasa kama washabiki watakuwa hawaendi, ile vibe kusema kweli itakosekana. Tutawaangusha wachezaji wetu. Msiangalie mapato yao, yacheni, yatawasaidia kulipa mishahara yao, kuendesha, kukaa katika status inayotakiwa kama ya Simba. Tusiangalie vitu ambavyo havipunguzii kitu. Sisi ni kubwa sana. Sasa sisi twendeni, ndo mambo mwenyewe hayo, tusaidiane katika hili. Sisi twendeni, interest yetu iwe kupata points 3.
Tunaelekea Jumapili ya Dar es Salaam na Tanzania nzima, shughuli zote kwa muda zinapisha mchezo mmoja tu ambao unaitikisa jiji, unaitikisa Tanzania, inaitikisa bara la Afrika. Ni mchezo wetu sisi Young Africans dhidi ya wao wenzetu. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, wapenzi na wapenda soka zuri, wapenda mpira mzuri, wapenda kuona kile kitu kizuri, tunawaalika kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu kuja uwanja wa Taifa, kuja kuona burdan ya mpira mzuri usio na makando kando baina yetu sisi na wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki, vaa upendeze, vaa jezi yako ambayo imeingia katika the special discount ya shilingi 20,000 ambayo inapatikana makao makuu ya Young Africans na maduka yote pendwa kuanzia GSM Msasani, GSM Pugu, GSM Auro Mall na maduka yote hata Mlimani City kuanzia Max Anta na maduka mengine ambayo yako recommended. Na ukiwa umepata jezi yako nzuri brand chapa GSM, sasa tembea kifua mbele, vimba Dar es Salaam kwamba bila makando kando. Geuka mwambie mwenzako bila makando kando, sisi hatufungwi bila makando kando. Kikubwa Tujazane uwanjani, tuje tufurahie mpira mzuri, tuangalie namna ya kusogeza soka letu na watu wafurahie kile ambacho wanakitamani kukiona kwa Young Africans. Wanaotamani kumuona Bernard Morrison akipanda mpira, wanaotamani kumuona Mapinduzi Balama kipenseli na mashuti ya kufanya mji kuzizima, wanaotamani kumuona Haruna Hakizima na Niyonzima, unatamani kumuona Metacha Mnata au fundi Juma Abduli Mnyamani, au unatamani kuona pasi za maudhi kutoka kwa kijana wa Kizanzibari Faisal Salum Toto, Fei Toto, fundi wa mpira, na kualika Jumapili saa 11 alasiri uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Insha Allah, mwana Yanga, tembea, vimba, ringa, jitambe, sema sisi bila makando kando hatufungwi. Tukutane Taifa, tuone kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa kiingilio cha shilingi 30,000 VVIP na shilingi 20,000 daraja la pili na shilingi 10,000 na 7,000 kwa viti vile vingine vya mzunguko. Kwa hiyo hii tunatoa angalizo na chagizo la kusema kwamba mchezo wetu unakwenda kuwa ni ishara njema ya kuwepo kwa kiongozi mkubwa wa soka barani Afrika, na sisi tutaupokea ugeni huo huku tukiwa tunatabasamu. Kikubwa zaidi, tunatamani kuona mashabiki mnakuja, mashabiki mnajazana, mashabiki mnaishangilia Young Africans Sports Club kwa amani na imani. Sisi timu yetu ndio inayojenga historia ya nchi hii. Sisi timu yetu ndio inayofanya ukitembea sasa hivi hulindwi, hufukuzwi, hufuatwi kuomba tozo ya kichwa. Ni Young Africans pekee. Mashabiki, wanachama, wape salamu, waambie kabisa kwamba chama la wananchi, timu ya kujigamba ya wananchi inashuka dimbani. Mwambie mwenzako bila makando kando hatufungwi.
Hayawi hayawi sasa tarehe 8 ndo hiyo hapo ya mwezi wa tatu ambako wanakutana Young Africans pamoja na Simba Sports Club kutokea Kariakoo. Hii ndo Kariakoo Derby ambayo itapigwa na wanaume 22, 11 huku 11 huku, lakini wenyeji wa mchezo ni Young Africans. Lakini hili la derby huwa halina mwenyeji, mara zote limekuwa likiamuliwa na namna utakavyojipanga uwanjani, na mara zote amekabidhiwa referee Martin Saanya ambaye alifungiwa mwaka 2016 na sasa amerejea tena kwa mara nyingine kuliongoza pambano hilo, na ana kumbukumbu vizuri na Martin Saanya mwaka 2012 pia wakati anzisha pambano la Young Africans dhidi ya Coastal Union, kulitokea pia vurumai. Mara baada hapo alifungiwaga kama mwaka mmoja hivi, na mara hii tena amekabidhiwa jukumu la kuweza kuiongoza pambano hili kubwa na dabi ya 5 kwa ubora barani Afrika, ambayo sasa inaingia kwenye hatua nyingine tena ya kuweza kuona nani atakayeibuka na ushindi mara baada ya Januari 4 kuweza kutoshana nguvu, huku Simba akiwa ndo mwenyeji wa mchezo. Mara hii ni Machi 3, nazungumzia Machi 8 ambako wanakipiga ni mwezi wa 3 tarehe 8 ambako itakuwa ni 2020 siku ya Jumapili. Kushinda kesho tu shughuli inakuwa pevu kunako dimba la Taifa saa 11 za jioni, ambako viungo wa Young Africans na safu ya ulinzi ya Simba wana nafasi kubwa ya kuamua mchezo baina ya timu hizo utakaochezwa Jumapili ya Machi 8, yani kesho kutwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kila timu ina kibarua cha kuhakikisha kwamba inadhibiti idara inayoonekana kuwa ya nguvu na uimara ambao huchangia ipate matokeo mazuri katika mechi zao. Young Africans ambao itakuwa wenyeji wa mchezo huo, safu yake ya kiungo inapaswa kuhakikisha kwamba inazima ile Simba ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kupata ushindi katika michezo hiyo. Lakini safu hiyo ya kiungo ya Simba imekuwa na ni uti wa mgongo wa kuzalisha na kufunga mabao tofauti na ile Young Africans. Katika jumla ya mabao 55 ambayo Simba imefunga, 18 imefungwa na wachezaji 6 wanaocheza safu ya kiungo. Kwa hiyo tunaona namna gani imekuwa sehemu ya muhimu na yenye matokeo kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini wachezaji hao ni Hassan Dilunga alipachika mabao 6, Francis Nyambura Kahata mabao 4, Gerson Fraga mabao 3, Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude wamefunga mawili mawili kila mmoja, wakati Sharafu Eldin Shaibubu amepachika bao moja. Mfumo wa kujaza idadi kubwa ya wachezaji katika safu ya kiungo imekuwa ni chachu ya Simba kupata ushindi kwa idadi ya kutosha mabao msimu huu kutokana na uwezo wao kutengeneza nafasi ya kufunga. Hali iko tofauti kwa Young Africans ambao safu yao ya kiungo imekuwa haina ubora wa hali ya juu hasa katika kujenga mashambulizi na kufunga. Kudhihirisha hilo, viungo wa Young Africans wamefunga mabao 4 tu kati ya 29 ambayo timu hiyo imeyapachika hadi sasa. Balama Mapinduzi mwenyewe mabao mawili Haruna Kizima na Fadhili Nionzi na Abdul Aziz Makame ambao kila mmoja amepachika bao moja ndio viungo pekee wa Young Africans waliofunga, pamoja na Young Africans kuonekana kuwa butu, lakini katika kutumia nafasi bado wanaitegemea zaidi safu yao ya ushambuliaji ambayo imefunga mabao 25 kati ya 29 ambayo timu hiyo imefunga katika ligi kuu hadi sasa. Kinara ufungaji katika safu ya ushambuliaji ni David Molinga wa Falcao mwenye mabao 8 akifuatiwa na Patrick Sibomana, namzungumzia Papi mwenye magoli 5, Ditram Nchimbi na Vidadi Morrison, Juma Balinya ambaye ameondoka, Tarik Saif na Mrisho Alfan Ngasa, Yikpe Jimen, kila mmoja amefunga mabao mawili na moja Sane Urikoba ambaye ameshakwisha kuondoka. Hata hivyo, safu ya ushambuliaji ya Simba nayo tishio, inapaswa kuwafanya walinzi wa Young Africans kucheza kwa umakini muda wote wa mchezo. Washambuliaji wa Simba wamefunga mabao 32 kati ya 55 ambayo timu hiyo imepachika hadi sasa, ambako kinara wao ni Meddie Kagere ambaye amefumania nyavu mara 15 akifuatiwa na Miraji Athumani mwenye mabao 6, Deogratias Kanda na mabao 5, wakati John Raphael Bocco na Luis wana mabao 3, huku Ibrahima Jimmy Gomba akiwa na bao moja. Kocha Kennedy Moisabula alisema Simba itabebwa na viungo katika mchezo huo kwa kuwa wachezaji wa eneo hilo ni wazuri, wakati Young Africans kama mawinga wao watakuwa vizuri, basi mechi itakuwa kali. Simba na viungo wazuri wanaochangamsha mpira wanahamasisha kutazama, hivyo hata kama mchezo huo watakuwa vizuri katika eneo hilo, Young Africans inatumia mawinga kuiongoza, wakiongozwa na Bernard Morrison na viungo kama Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Mohamed Banka Mo Banka, Balaa Mapinduzi Kipensel, lakini Faisali Salim Toto. Wakati katika ubora wao itakuwa ni vita kubwa katikati ya uwanja. Lakini mchambuzi Ali Mayai anasema kuwa kitu kitachoibeba Simba ni hali ya upambanaji wa wachezaji wote uwanjani bila kujali wanacheza nafasi gani. Aina ya mchezo ambao Simba wanacheza inawafanya timu nzima kuwa vizuri, hata kama wana viungo wazuri, lakini kuwa wana wachezaji tofauti, yani ile total football. Ndiyo maana kuna kipindi kocha wao alijaribu kuanza kumtumia mshambuliaji mmoja, lakini akaona haimpi matokeo mazuri, ikabidi awe anatumia washambulizi wawili, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco Papai. Young Africans nguvu yao kubwa iko pembeni ambako wanatumia zaidi mawinga wakiongozwa na Bernard Morrison, hivyo hata katika mchezo huo wanaweza kuendelea kutumia mfumo huo ukawapa matokeo, alisema Ali Mayai ambaye alikuwa mchezaji wa kutumainiwa Young Africans na Taifa Stars, lakini pia ni shabiki lialia wa Young Africans na hilo linafahamika vyema zaidi. Na moja kati ya matabirio na madhanio ya kikosi ambacho huenda kikaanza kwa pande zote mbili kimeanza kutajwa kwa mara zote kwenye chambuzi mbalimbali ambazo zimepita na kuweza kuziona, na ilikuwa ni moja kati ya vitu vya kutazamwa zaidi kwenye hii dabi, kwani kumekuwa na mwendelezo wa namna ya tofauti ya timu hizi kuweza kukutana kwa sababu ya namna ambavyo kumekuwa na falsafa tofauti tofauti, kila timu ikitegemea aina fulani ya wachezaji kuweza kuwasaidia kunako michezo hii, kwani ndo aina ya mfumo ambao wanakuwa wameuchagua kuendana na jinsi na namna ambavyo wamekuwa wakitumika. Lakini mapambano ya dabi mara zote tunafahamu fika kwamba ni mapambano ambayo huwa hayana mwenyewe, ni namna ambavyo utakuja unaweza ukapata matokeo, na hivyo ndivyo ambavyo mara zote matokeo yamekuwa yakipatikana na mengine yamekuwa yakishangaza kuendana na namna ambavyo ilikuwa. Lakini kumbukwe mchezo huu unakutanisha miamba wawili wa soka hapa nchini Tanzania, Young Africans pamoja na Simba. Young Africans akiwa ndio mwenyeji, lakini makadirio ni kwamba ukitesti mitambo unaona kama Manula anaanza kwa upande wa Simba golini, lakini upande wa Simba, upande wa Young Africans namuona Metacha Mnata akianza, lakini mabeki nambari 2 namuona Shomari Kapombe akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Juma Abdul Nyamani namuona akianza upande wa Young Africans. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior namuona akianza upande wa nambari 3 wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Jafari Mohamed namuona akianza kwa upande wa Young Africans. Erasto Edward Nyoni namuona akianza kwa upande wa Simba Sports Club, lakini namuona Kevin Patrick Yondan akianza kwa upande wa Young Africans. Pascal Seji wao anamuona akianza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lamine Moro namuona akianza upande wa Young Africans, lakini Mkude Jonas Gerard holding midfielder namuona akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Shishimbi namuona akianza upande wa Young Africans. Clatous Chota Chama Miquissone namuona akianza upande wa Simba katika kikosi cha kwanza. Bernard Morrison namuona akianza kwa upande wa Young Africans katika kikosi cha kwanza. Clatous Chota Chama, Kiungo huyu mlainishi namuona akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba uhakika, lakini Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima namuona akianza upande wa Young Africans. Meddie Kagere MK14 namuona akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini David Molinga Falcao ambaye ndio kinara mabao akiwa na mabao 8 kwa upande huo namuona akianza, lakini upande wa Simba Meddie Kagere naye namuona akianza akiwa na mabao 15 kwa sasa hivi kibindoni mara baada ya michezo 26. John Raphael Bocco captain namuona akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hiyo wataanza na double strikers, lakini upande wa Young Africans namuona Ditra Munchimbi naye akianza, lakini Francis Nyambura Kahata namuona akianza upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Papi Patrick Sibomana namuona akianza upande wa Young Africans instead of Tariq Saif ambaye huenda kaanzia bench katika pambano hili kutokana na mahesabu ya mwalimu Luki Emal ambaye huenda akampa mapumziko, na kwa namna tofauti pia tukashuhudia moja kati ya pambano zuri linalowakutanisha wababe hawa wa soka nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans pamoja na Simba ambako ni dabi ya tano barani Afrika hii, na kwa ukubwa na umaarufu pia, na inawezekana pia ikawa na mvuto aina yake kwa sababu hata rais wa shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, Ahmed Ahmed amepata mwaliko rasmi na kuwa mgeni rasmi katika pambano hilo, ambaye atatua nchini kuja kusimama na kuona namna gani ya kuweza kuwa msaada katika kuweza kuangalia pia soka linaendaje, lakini atakuja na makatibu wake, viongozi secretariat, na kuweza kuona soka letu pia linaendeshwaje, ladha, lakini maamuzi pia. Namzungumzia Martin Sanya na kazi ya ziada kurekebisha makosa yake ya miaka kadhaa iliyopita na kuona namna gani pia ya kuweka mambo sawa. Itakumbukwa dabi ya kipindi kilichopita kama msimu wa 15 16 hivi aliweza kuiharibu dabi ile ambayo alisababisha hadi mashabiki kuweza kuleta vurumai, lakini inakumbukwa pia kwenye michezo kadhaa matukio ambayo nakumbuka Martin Sanya alipochezesha mechi ya Simba na Young Africans Oktoba, ilikuwa ni Oktoba 2016, goli la Tambwe lilizua utata, Mkuda alionyeshwa kadi nyekundu dakika 26. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni mashabiki wa Simba waliongoa viti. Mchezo huo ulimalizika kwa 1-1 mara baada ya bao moja la Young Africans kufungwa kwa mkono na Khamis Jocelyn Tambwe. Lakini ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2020, Sanya amepewa jukumu tena la kuchezesha mechi hiyo ya watani wa jadi ambao utapigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, ambako mchezo wa 260 wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ukiwa ni mchezo wa 104 wa Simba na Yanga tangu mwaka 1965. Young Africans dhidi ya Simba utachezwa Jumapili Machi 8 2020 saa 11 za jioni uwanja wa Taifa. Katika mchezo huo mwamuzi wakati Martin Sanya Morogoro, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Mohamed Mkono Tanga, mwamuzi msaidizi namba 2 Franki Komba kutoka Dar es Salaam, mwamuzi wa akiba ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam, waamuzi wasaidizi wa ziada ni Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida, Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, mtathmini wa mchezo ni Sudi Abdi kutokea mkoani Arusha, na kamishna wa mchezo atakuwa ni Mohamed Mkweche kutokea Dar es Salaam. Ripoti hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Machi 5. Kwa hiyo hii ndio ripoti rasmi namna ambavyo mambo yatakuwa na viingilio vishakwisha kutajwa. Kwa tunasubiri tu kuona mchezo utakuwa ni wa aina gani, jinsi gani mapambano yatakavyokuwa na mengine mbalimbali. Tambo bado zinaendelea katika vyombo mbalimbali vya kijamii, vyombo mbalimbali vya radio, TV, amekuwa akionekana Anton Nugaz ambao hao ndio wenyeji wa mchezo, nazungumzia Young Africans, wakizungumzia namna ambavyo imekuwa kunazo milioni 200 ambazo zimetengwa kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vipo kuelekea katika pambano hili. Lakini kwa upande wa Azam ambao ndo warushaji rasmi wa pambano hili, wenyewe tayari wako vizuri na wameanza kuweka mambo bayana, ikiwa ni pamoja na atakayelitangaza pambano hilo ametajwa rasmi kuwa ni Baraka Mpenja Sauti ya Radi, ambaye atapewa jukumu la kuliongoza pambano hili na kuweza kuiendesha dabi hii. Ikumbukwe ni moja kati pia ya watu ambao wamekuwa na maneno ya hapa na pale. Tuzungumze, ataleta maneno yapi mapya, lipi ambalo atakuja nalo? Amedai kwamba na yuko katika research na kuona namna gani ya kuweza kuyaweka bayana baadhi ya mambo yatakavyokwenda. Dabi ni Machi 8, 2020, itakuwa ya aina gani? Karibu uweze kuacha maoni yako, nami niko tayari kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuweza kuyasoma yale ambayo umekwisha kuandika na kuona namna gani, jinsi gani ya kuweza pia kuyafikisha kadiri ambavyo itakuwa ni sahihi kuendana na hichi ambacho Umekiandika hapa. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tujadili sasa kuhusiana na dabi ikiwa imesalia siku ya kesho pekee kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, dabi ya tano kwa ubora barani Afrika, dabi nyingine ambayo inashuhudiwa kwa mara ya kwanza na rais wa CAF Ahmed Ahmed, ambako ni kwa miaka kadhaa tujashuhudia ugeni kutoka katika shirikisho barani Afrika, naye pia amevutiwa kuja kuiona na atakuwa ndio mgeni rasmi kushuhudia pambano hilo la heshima, pambano hilo la watani wa jadi, pambano hilo lenye mvuto wa aina yake, pambano hilo ambalo ni la viwango kwa pande zote mbili. Yote kwa yote, karibu sana taifa, tushuhudie kwa pamoja. Viingilio ndio hivyo, tiketi zinaanza kuuzwa mapema. Kuna 30, kuna 20,000, kuna 10,000, kuna 7,000, lakini siku ya mchezo tahadhari kwa Watanzania, tiketi hazitauzwa nje ya uwanja. Kwa hiyo ni kununua mapema na kuwahi dimbani kushuhudia pambano hilo la kihistoria la Young Africans dhidi ya Simba.